People, mambo vipi? Mko poa? Hey. Nawapenda sana jamani. Jamani, leo ndo tutakuwa tupokee vifaranga. Leo Jumatatu tutakuwa tupokee vifaranga, lakini jana jioni tukapigiwa simu tukaambiwa kwamba ratiba imebadilika, kwa hiyo tutapokea vifaranga wiki ijayo. So we breathe, tukaona acha tu tupumue, tusubiri wakati wao wamesema wiki ijayo. Kwa hiyo tumepata muda mzuri wa kuendelea na maandalizi mazuri. Kuna watu waliniuliza kwamba hiyo Amin Toto ni vitamini. Ndiyo, Amin Toto ni vitamini. Amin Toto ni vitamini. Niko barabarani naelekea benki. Kwa hiyo Amin Toto ni vitamini. So ratiba ya kupokea vifaranga imebadilika mpaka wiki ijayo, lakini trust me, sitawaangusha. Si mnanifahamu? Sitawaangusha. Nitawafanyia mambo mazuri sana. Tutajifunza hatua kwa hatua. Yaani hata kama wewe ndio unaanza kufuga, nataka nikuambie hautakata tamaa. Utapata moyo, utapata nguvu ya kuanza upya na utafuga vizuri sana. Na utafanikiwa na zero death kabisa, yani kwako vifaranga havitakufa. Wewe fuatilia tu kipindi, kuwa mwaminifu, kuwa msafi. Mimi jana nimeosha vyombo vyote, mabeseni yale ya kulishia yote nimeosha, yote yako smart, yote yako masafi kabisa. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri kabisa. So tutapokea vifaranga wetu vizuri. Tutaanza hatua ya kwanza, yani nitaanza hatua ya kwanza mpaka ya mwisho taratibu, ili wale watu ambao wageni wapya wale waweze kujifunza taratibu. Tutaenda nao ili waweze kujifunza hatua kwa hatua. Na nataka nikuambie, with me everything is okay. Yaani mwenyewe utafanikiwa, utapenda, utaona kabisa kwamba kumbe kufuga sio kazi. Watu wanaogopa tu, watu wanawatishia nini, sijui kuku anakufa. Hawafi. Hawafi kuku. Ukijiandaa vizuri kuku hawafi. Ukijiandaa vizuri kuku wanakwenda vizuri, unawafuga vizuri na wanapata afya njema bila wasiwasi. Mtu mwingine ameniambia ninahitaji vifaranga, naomba unitafutie vifaranga. Ndugu, mimi sipo hapa kukutafutia vifaranga. Mimi sipo hapa kukutafutia vifaranga. Kutafuta vifaranga ni kazi yako mwenyewe. Ingia mitandaoni, andika pale nahitaji vifaranga. Kama unataka layers, kama unataka saso, kama unataka broiler, unaandika tu pale kwenye bar search pale. Unaandika, wanakuja. Lakini mimi hapa nitakutafutiaje vifaranga jamani? Kila mtu nitamtafutia vifaranga kweli? Nitaweza? Nikisema kila mtu nimtafutie, kila mtu nimtafutie, nitaweza? Sitaweza. Kwa hiyo vifaranga bwana, kutafuta vifaranga ni jukumu lako mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Tafuta vifaranga alafu ingiza bandani. Mimi kazi yangu kuambia, ukishaingiza vifaranga bandani unatakiwa kufanya nini, dawa gani unatakiwa kuwapatia. Hiyo ndo kazi yangu. Kazi yangu mimi kukupatia wewe dawa, dawa gani uanze nazo, maandalizi yao yaweje, ili vifaranga wako waende vizuri mpaka wanakuwa, mpaka unawaingiza sokoni wakiwa wenye afya, wa kuvutia, hata wateja wasikusumbue. Ufanyeje? Chakula gani ni kizuri, chakula gani ndio best kinafaa. Haya, tuna Backbone, tuna Silverland, tuna nini, kipi ni kizuri? Mimi ndo kazi yangu hiyo, kukushauri wewe dawa gani utumie hapo katika changamoto hii, dawa gani utumie, ndo kazi yangu mimi. Lakini sio kazi yangu kukutafutia vifaranga. Labda pengine ulifikiri mimi nazalisha. Mimi sizalishi vifaranga. Mimi pia huwa nanunua vifaranga kutoka kwenye makampuni. Sawa bwana.
Mimi pia nanunua vifaranga kutoka kwenye makampuni. Kwa hiyo sizalishi vifaranga. Kwa hiyo usiniulize habari za vifaranga kwa sababu sitaweza kukusaidia. Hapa na drive, kwa hiyo natakiwa niangalie na barabarani watu naopishana nao nini, unajua tena. Kwa hiyo tanisamee sana, mimi siwezi kutafutia vifaranga. Sio kama nakuwa mkatili au sijui na kujibuni vibaya, hapana, sio kazi yangu kwa kweli, sio kazi yangu kabisa. To be honest, hiyo sio kazi yangu. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio utafute vifaranga. Watoto, niko na watoto hao wanatoka shule na wapisha pisha hapa. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tafuta vifaranga, agiza vifaranga wako ili maraba. Naona watoto hawa wanatoka shule. Nimekuja kubadilisha gari. Nimeona ile pale ndogo ile haiwezi kufika benki ile na ile matope. Kwa hiyo nimekuja kuchukua hiyo kubwa. Hiyo cruiser inahimili mabonde, mashimo, manini. Ti, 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 ti. Acha niende huko kwanza mara moja. Nikaangalie kuna nini huko. Nikachukue na hela ya chakula cha kuku. Dereva wangu ndo anaendesha huyu. Ananipeleka.